Zege wewe. Wewe domo domo. Wewe. Abubu bubu. Aja ja ja ja. Eye.
Ah, basi basi basi, imetosha na wewe.
Ey.
Mr. Adam. Mungu wangu, mume wangu, mume wangu. Naomba nisikilize basi. Naomba nisikilize mume wangu.
Wewe, Evodia. Hebu toa hiki kidude basi kwanza tusikilizane utamu.
Daktari. Hivi unajua umuone Mr. Adam hapa? Eh?
Ah ah.
Juma.
Kawaje huyu? We.
Sielewi. Yaani sielewi ni nini kinaendelea.
Ah ah.
Hivi unajua wewe umepiga simu, unaongea tu, yani unajiachia tu.
Si ndio nilikuwa najiachia
Unajiachia kwa mke wa mtu. Unajua kama mimi ni mke wa mtu.
na
Unapigaje simu na kuanza kuongea moja kwa moja?
yani
Ile simu amepokea Mr. Adam. Na baada ya kusikiza yale mazungumzo ni hiki kimetokea, sijui ni naomba umtibu huyu baba.
ndio amekuwa hivi au anajifanyisha?
Juma.
Ndio nakuuliza, njoo basi kwanza. Ndio amekuwa hivi au anajifanyisha tu mama?
Anajifanyisha nini? Nimekwambia kuanzia hiyo simu yako wewe ndio hiki kinatokea, mimi sielewi.
E stroke.
Eh?
E stroke. Yani ni ile inaitwa nini inaitwa stroke. Kiharusi ndio hiki hapa. Yaani kama nilivyokuambia, nisikilize kwanza basi, nisikilize. Huyu hapa kama unavyojua nilishakwambia kwamba swala la yeye kupata mtoto na kuwa na nguvu za kiume kushne babuji. Na sasa hivi kapata hii changamoto, hii haitibiki.
Eh?
Hii haitibiki. Yaani anakuwa hivyo hivyo tu maisha yake yote. Nakwambia sasa ndio wakati wetu mimi na wewe kuenjoy mapenzi.
Hivi wewe unajiona unachokifanya? Hivi uone aibu wewe?
Aibu gani jamani mtu ambaye
Hapo unaongeaje vitu kama hivyo mbele ya Mr. Adam?
sasa sasa niongeje kwa lidude kama hili? Ona, wewe. Yeah.
Hey, hey, mwache.
Wewe. Tulia basi. Ndio maana nakwambia hawezi kufanya chochote. Ona, bien. Bien.
Juma, inatosha. Nimekwambia inatosha. Kama huwezi kumtibu Mr. Adam toka.
Nisikilize basi ndio
Kama huwezi kumtibu Mr. Adam toka.
nisikilize basi Evodia, nisikilize. Huyu hawezi kukuhudumia ki chap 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 chap. Umeona? Mimi sasa hivi ndio mtu pekee ambaye naweza nikatibu haja zako za kimwili mama. Kwa hiyo sasa hivi tunajiachia na penzi letu, tunatembea.
Wewe toka. Toka.
Niende wapi?
Hivi unaona kama natania eh? Nimekwambia hivi, mtibu huyu baba kama huwezi.
Toka hapa, naenda bana.
Ha, Juma subiri kwanza.
Naenda.
Subiri bwana, njoo kwanza. Sasa kondo unaondoka.
Nini? Mi ndio naondoka hivyo, kwani mimi narudi ndio naondoka hivyo?
Sasa subiri kwanza, njoo tuongee kidogo.
Evodia, unataka nini? Wewe ni mke wa mtu. Unarudishaje kwa mume wako? Wewe ni mke wa mtu. Huyo mwanaume sasa hivi anapo akinipiga, unataka nipigwe niuliwe?
Si umesema huwezi kufanya chochote wewe?
Ah, no, sasa umeshasema ni mwanamke mke wa mtu na unampenda mume wako. Si unampenda mume wako? Unampenda umpende? Si unampenda? Basi endelea naye. Mimi mchepuko na kuharibia maisha yako. Naomba niende. Let me go, please.
No, Juma, Juma, Juma. Juma.
Unataka nini? Evodia, unataka nini?
Nisikilize basi.
What you want from my soul?
Kwa hiyo Mr. Adam ndo hawezi tena kutibika.
Hawezi kukuchangamsha, hilo ni la kwanza. Hawezi kupata mtoto, nilichokwambia hicho. Cha pili. Cha tatu, hawezi kuwa kama mimi tena, naweza kutembea hivi nikafanya hivi, hawezi. Yaani yeye maisha yake atakuwa hivi.
Ila mbona kama
Kama na maana nakwambia, kwa sasa huwezi kuwa na mimi, basi niondoke kama ulivyosema, baki na duda lako hili lidumwana limdoli.
Basi sasa sikiliza.
Nisikize nini?
Basi sasa wewe unaongea kwa sauti hapo kwa nini mbele yake?
Sauti sasa atanifanya ni haya, nipige wewe. Haya, pige wewe. Wewe nipige sasa. Wewe domo zege wewe. Wewe domo domo. Wewe. Abubu bubu. Aja ja ja ja. Eye.
Ah, basi basi basi, imetosha na wewe.
Ey.